Mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, aliamua kuweka mtungi wake chini, akaendelea mbele na safari yake kwa sababu aliogopa kurudishwa nyuma. Mpendwa, na wewe unapokutana na Yesu kwenye maisha yako, kuna aina ya mitungi unatakiwa kuiweka ambayo inaweza ikakurudisha nyuma kwenye maisha yako ya mahusiano ya uchumba na ndoa. Kuna mtungi wa mahusiano yanayopoteza muda. Kuna watu mko na watu kwenye mahusiano kila siku wanawaahidi takuja tu kwenu kujitambulisha, siku zinaenda hawaji. Takuja kwenu kujitambulisha, siku zinaenda hawaji. Wanakufuata watu wa maana, unawakataa, unawaambia nina mtu wangu, mtu wako mwenyewe ndio huyo amekaa, sogei, yuko pale pale, umri wako unazidi kwenda. Ndio kwanza wale uliowakataa unasikia wameoa mahala pengine, wameolewa mahala pengine. Mtu wa Mungu, ukiona uko na mtu kwenye mahusiano na asogei, huo ni mtungi. Fanya kama mwanamke Msamaria, uache chini, kimbia mbele, tembea na Yesu, songa mbele na Yesu, utapata mtu wako sahihi. Usiogope kuachia mtungi ukizania ya kwamba hautopata mtu sahihi wa kukuoa au wa kuolewa naye. Mungu ana watu wengi. Ukimwacha huyo mtu, Mungu atakuonyesha wa kwako ni upi. Ni kosa kubwa kuzania kwamba huyo mtu akikuacha au ukimwacha hautapata mwingine. Mungu ana watu wengi. Usiendelee kung'ang'aniana na mtu ambaye anakupotezea muda na anakusababishia unamkosea Mungu kila wakati. Hebu shikamana na Mungu. Achana na huyo mtu ambaye ni mtungi. Songa mbele na Yesu. Usishike mwanaume, mshike Yesu. Usishike mwanamke, mshike Yesu. Afu Yesu atakufunulia mtu sahihi. Ni swala la muda na uvumilivu.